Huenda ikawa umesongwa na mawazo tofauti, unaanza kusema ya kwamba hata sijui kama kunaye Mungu. Kumbuka ni wapi Mungu amekutoa. Bwana asifiwe. Kumbuka ni wapi Mungu amekutoa. Hadi leo unaanza kusema ya kwamba sijui kama kuna Mungu, sijui kama Bwana atanitoa hapa, sijui nani atakayenisaidia nitoke katika mahali hapa. Kumbuka aliyekuokoa mwanzoni ni nani? Kumbuka aliyekusaidia ukafikia kwenye umefikia ni nani? Kumbuka ile hatua ya kwanza uliyokuwa nayo mwanzoni hadi pale umefika. Kumbuka aliyekutoa ni nani? Bwana asifiwe. Sema ushuhuda, sema ushuhuda unaokoa. Kamata ushuhuda wako katika maisha yako. Maisha yako binafsi ni ushuhuda tosha. Maisha ya watoto wako binafsi ni ushuhuda tosha. Maisha yako wewe kijana ni ushuhuda tosha. Maisha ya bwana yako ni ushuhuda tosha. Kumbuka pale ambapo bwana yako alikuwa anapitia. Kumbuka pale baba na mama walikuwa wanapitia changamoto kubwa, lakini Bwana hakuwaacha, akawavukisha salama. Ukasema hakika nimemwona Bwana. Kumbuka yale ambayo ulipitia mwanzoni, alafu angalia na hili ambalo uko nalo leo, useme Bwana ameokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kamata ushuhuda. Ndio Mungu akasema ya kwamba nikamshinda ama ukamshinda shetani kupitia nini? Kupitia ushuhuda. Shetani akakuletea kuvunjika moyo, lakini kumbuka ni wapi Bwana amekutoa. Shetani akakupatia changamoto tofauti tofauti za maisha, lakini kumbuka historia yako ya mwanzoni ilikuwa inasema nini. Bwana akakupigania kama wana wa Israeli walivyopitia kule mwanzo, wakakosa kukumbuka hata kupewa chakula, wakakosa kukumbuka.